Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Julai 12 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na karibu kwenye Mshike Viwanjani hii leo nikiwa na Salama Ngale pamoja na Jen Samuel. Bana wazee, mambo vipi?
Safi.
Bana safi.
Mko sawa? Mbona mmepoza? Na kimsingi leo ni siku ya furaha furaha.
Mimi sijapoza, labda mjomba hapa.
James umepoza?
Umepoza vipi bana? Mimi nipo kazini hapa, wewe tuendelee.
Bwana, mambo yanaenda eh?
Mambo yako sawa sawa
Weekend imekuwa nzuri kidogo eh?
kwangu mimi.
Kwako wewe tumeshuhudia na ilikuwa nzuri vile vile.
Ila tumuulize brother hapa. Mbona unamsemea?
Weekend ni nzuri tu.
Ilikuwa nzuri, nafahamu ni kijana wangu.
Una uhakika?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Bana, tuanze na taarifa ambayo inawahusu mabingwa wapya wa VPL, ambapo mabingwa soka Tanzania Simba baada ya kufanikiwa kutoa taji la ligi kuu kwa msimu wa 4 mfululizo wametamba kwamba wataendelea kuchukua ubingwa kwa sababu hawaoni kama wapinzani wao wanaweza kuwapiku kwa namna wanavyojiandaa na kufanya usajili wao. Afisa habari wa Simba Haji Manara amesema klabu yao inaendeshwa tofauti na timu nyingine, hivyo wanayo sababu ya kuendelea kutawala soka la Tanzania kwa misimu 10 mfululizo.
Tumefanikiwa kwa mara nyingine, kwa maana ya mara nne mfululizo kuchukua ubingwa huu. Ni heshima kwa wanasimba wote. Heshima hii inamgusa kila anayejua yeye ni mwanasimba, basi ubingwa huu ni wake. Nashukuru sana wachezaji, nawashukuru staff wa benchi la ufundi, wameipambania klabu hii katika msimu huu ambao unaweza ukasema ulikuwa na changamoto za kawaida katika mpira, lakini mwisho wa siku tumechukua ubingwa kwa margin kubwa. Margin sasa tuna point 9 mbele yani tufuatia. Manake ni kitu cha heshima kubwa kuchukua ubingwa kwa point 9 mbele, ni heshima kubwa. Kila mwaka tunaendelea kudominate championship yetu na kama nilivyokuwa nasema siku zote, malengo yetu ni kuchukua back to back 10. Kwa jinsi ilivyo na uwezekano wa timu nyingine ninavyoziona, namna wanavyojipanga, namna wanavyosajili, wanavyoendesha mipango yao, hata sisi tusiongeze kitu kikubwa sana, hivi hivi tu kwa jinsi status ya Tanzania, clubs za Tanzania ilivyo, na kuhakikishia 10 years zinafika bila wasiwasi. Sisi tunaendesha timu tofauti na watu wengi wanavyoendesha, tunasajili tofauti na watu wengi wanavyosajili. Kwa hiyo nikiangalia wapinzani wetu ambao labda ndio wanaweza wakawa washindani katika championship, naona hapana, wao wanakuwa na malengo ya muda mfupi, wana visherehe vya muda mfupi, wanapenda kujifurahisha kwa kitu ambacho hakina maana. Wanaweza wakafurahia basi zifu kama vile wamechukua ubingwa wa dunia, wanaweza wakafurahia kukosa goli kwa gadi kama vile wamechukua ubingwa wa Ulaya. Sisi hatuna malengo hayo. Mwana Simba atafurahi vitu hivi. Tunapiga hesabu, tumepoteza hiki tukifanya, yani wenzetu hawana hesabu zao hizo, hesabu zao wao ni malengo ya muda mfupi. Kama hivyo wametufunga goli moja, oh, washamaliza ligi. Sasa inawezekana wewe unamfunga mwenzio unapata point 3, ushamaliza ligi, mwenzio aenda kuchukua kikombe. Ah, alofurahi mwisho nani? Nawauliza, nani alofurahi mwisho? Sisi na wao, nani mwenye kombe?
Kwa upande mwingine, Haji Manara amesema wanachosubiri hivi sasa ni ratiba kutoka bodi ya ligi kuambiwa ni lini watakabidhiwa ubingwa wao.
Nadhani ni jukumu la bodi ya ligi kutangazia watatupa kikombe chetu lini. Maana mwanzo walisema mpaka tukamilishe kabisa iwe official. Sasa ishakuwa official. Boimanda, na kuuliza mwanahabari mwenzangu, lini mnatukabidhi? Tuna hamnacho. Nimeambiwa kesho tunapewa kombe la ubingwa wanawake Jumanne. Kuna mechi ya timu ya taifa ya wanawake na Simba Queens. Lakini tunataka tujue hili tunapewa na Azam au na Namungo, watu waambie tuanze sherehe. Tunataka sherehe, lazima tufanye sherehe. Sherehe, hili ni kombe la sherehe. Na kwa kuongezea, kwa sababu tunayo malengo ya muda mrefu, tutatoa ofa fulani kwa ajili ya watoto kwenye mechi ambayo tutakabidhiwa kombe. Hawa ndio Simba wa baadaye. Yaani Simba wa baadaye, tunatengeneza Simba miaka 10, 15 ijayo. Simba akina Manara itaondoka, atakuja msemaji mwingine. Lazima tuwatengeneze leo.
Yaani Simba ni kama lichama cha siasa hivi likubwa kama li CCM hivi au ANC. Ni dude fulani kubwa lina mipango ya muda mrefu, ya muda mfupi. Yaani ni taasisi fulani. Kwa hiyo moja ya malengo yetu makubwa ni kutengeneza fan base ya baadaye ambayo haitengenezwi kesho, lazima niitengeneze mimi leo. Na nawaambia watu kwamba tunataka kuweka mpango maalum wa kufanya hiki kikombe watoto wawe sehemu ya furaha. Hawa tunawatengeneza baadaye. Ndio maana siku hizi katika kila nyumba penye watoto watatu, wawili wanakuwa Simba, penye watoto wanne, watatu wanakuwa Simba. Hii haikuja tu kwa bahati mbaya, ni matokeo ya uwanjani, lakini na branding tunaoifanya ikiongozwa na Delabos Haji Manara Bugatti.
Hapa Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wametoa maoni yao juu ya ubingwa wa timu yao, huku wakitamba kwamba wanaenda kuchukua kombe lingine Kigoma dhidi ya Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Crispin Hauli anaripoti zaidi.
Siku moja tangu wekundu wa Msimbazi Simba kutawazwa rasmi kuwa mabingwa kwa mara ya nne mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kama kawaida tumetua maeneo ya Msimbazi, makao makuu ama asili kabisa ya wekundu wa Msimbazi Simba, maeneo ya Kariakoo Msimbazi, ili kupata hisia za mashabiki wao wanasemaje mara baada ya kuandikisha ubingwa wa nne mfululizo mtawalia wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakati huu wakiwa wanawaza kujipanga kuelekea katika mchezo ule wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaofanyika kule Lake Tanganyika Kigoma, huku pia wakiwa na mwendelezo wa kukamilisha mechi mbili za ligi kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC pamoja na Namungo. Na tayari mashabiki wako hapa, tuzungumze nao kupata hisia zao. Ubingwa wa mara ya nne mfululizo sio jambo dogo.
Sisi kama ubingwa tumeupokea kwa furaha kubwa, sababu matumaini yetu sisi ni kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo bantu tu bantu, na tumeupata. Na hapa tena hatutaishia hapa, sisi tunachukua ubingwa mpaka mara 10 mfululizo. Tumeshaanza mara 4 mfululizo na tunataka tena mfululizo mpaka mara 10. Tulishasema kwamba tutachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Tumeshaingia kwenye mara 4, tutakuja kwenye mara 5 mpaka mara 10. Hatutauacha ubingwa wetu sisi mpaka mara 10 mfululizo.
Bingwa mara 4 mfululizo ilikuwa zilipendwa huko. Maana na wao wanakuambia tumeshachukua mara 4 mfululizo, ilikuwa kama hadithi. Sasa sisi tumesharudia tena, tumeshachukua mara 4 mfululizo na tunachukua tena na tunachukua tena. Kwa hiyo hapa nilipo mimi naomba washabiki na wapenzi wa Simba Sports Club twende kwa wingi Kigoma, waliokosa yani kwa basi, kwa treni, kwa ndege, twenzetu Kigoma tukachukue ndoo nyingine. Tajiri wetu pale kama kawaida kasema bwana chumba hakitoshi, tumeongeza vyumba kwa kuweka vikombe.
Sisi kusherehekea ubingwa ni asili yetu. Kwa hiyo sisi hatuna shida na ubingwa. Sisi asili yetu kuchukua, tumechukua mara 4, tutachukua mara 5, mara 6 mpaka mara 10 kama tulivyoahidi.
Kwa mnasema hizi ndio salamu za Kigoma.
Salamu zao za Kigoma hizi. Kule kuna 4G tena. Sisi hatuna shaka na wao.
Kipindi ambacho nafsi zetu zina utulivu sasa hivi. Hata mechi ya tarehe 25 tutacheza bila wasiwasi wowote kwa sababu uhakika wa ubingwa tayari tushakuwa nao. Na tunachoomba mashabiki wa Yanga wakifika uwanjani siku ya tarehe 25, kwanza tupigie saluti ya kutuheshimu kwamba sisi ndo mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi Tanzania Bara. Pia sisi ndo mabingwa watetezi.
Ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Ubingwa ni lazima kuchukua, yani ilikuwa ni kitu cha lazima. Ubingwa kwa Simba kwanza ni lazima kuchukua, yani ilikuwa ni swala la muda tu, na tunashukuru Mungu tumetimiza. Kwa hiyo tumechukua ubingwa mara 4, yani kitu ambacho hakipingiki, na sio mara 4, tutachukua zaidi ya mara 4, yani uhakika kabisa, sababu hamna timu ambayo umfunge, yani ushinde mechi umfunge mtu mmoja tu ndio uchukue ubingwa. Hamna, sisi tumefunga timu zote kasoro hao ambao wanaosema wao kwamba sisi wanatuweza. Wanatuweza kwa kipi? Kwa sababu wanatuweza wangekuwa wanachukua ubingwa basi. Miaka 4 wamesubiri hadi sisi tumechukua. Kwa kumfunga, yani yeye kutufunga sisi sio ndo kwamba yeye ndo bingwa, hamna bingwa ambaye anachukua ubingwa. Sisi tumemaliza ligi tukiwa kwenye top table pale juu, yani vinara, na ndo tumekuwa mabingwa. Sasa wao wametufunga, wapo wapi?
Ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumza ya kwao kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikitawazwa rasmi kuwa bingwa kwa mara ya nne mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara mara baada ya kuishushia kipigo cha bao 2-0 wagosi wa Ndima, wagosi wa Kaya Coastal Union, katika mchezo ambao Simba walikuwa wanaucheza kama kiporo, huku wakiwa wamebakiza michezo miwili mkononi na tayari wameandikisha Alama 79 ndizo zinazowawezesha kuwa mabingwa, kwa maana anayemfuatia akishinda mechi zake zote ataishia alama 76, tofauti itakuwa alama 3. Obvious Simba kwa idadi ya magoli alikuwa nayo, lakini kwa alama ilizofikia basi rasmi Simba ni bingwa. Kutoka hapa maeneo ya makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi Kariakoo, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Kutoka Msimbazi Kariakoo, twende mkoani Manyara kwa wekundu wa Manyara. Mashabiki wa Simba wanasemaje kutoka mkoani humo?
Ni shamra shamra za wekundu wa Manyara wakifurahia timu yao ya Simba kutoa ubingwa mara nne mfululizo, huku wakieleza matumaini walionayo kwa timu yao katika msimu ujao.
Tulikuwa tunataka lengo letu litimie. Lengo letu kubwa ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Tayari ndo lengo, lakini mengine haya ni yanafuata tu. Hapa sasa hivi tumemaliza jana kumalizana na Coast, tunaenda tena Kigoma, waje na mzee Mpili watafute na mzee mwingine, tunaenda kupiga tena kule. Sisi tukishaona kikombe kiko pale hatuachi. Kile kikombe kingine kiko wapi? Kiko pale cha kahawa. Kile ndo kikombe chao cha kahawa. Sisi makombe haya ya thamani yote tunaweka ndani.
Mimi nataka kuambia ukweli, tangu mwanzo wanasema mshale mrefu jitokeza kwenye podo. Simba ilipoanza na Ihefu, yale ndio yalikuwa malengo ya Simba kwamba kila anayekuja anafungwa. Na tumepoteza mechi ambazo kama tatu tu, lakini huwezi ukacheza mechi zote ushinde. Tuliachia mechi tatu tu ili kuwadhihirishia kwamba sisi ndio sisi na sisi ndio Simba na sio fisi. Na kwa mantikio bado tutaendelea kushinda kwa sababu ndio malengo. Tuna timu nzuri, ushirikiano ndio uliosababisha Simba wakashinda.
Tuliwaambia back to back miaka hiyo miaka 10. Sasa huu ndio mwaka wa 4. Wale wengine walikuwa wasindikizaji. Sasa tunasema ndio tumeanza. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne tutachukua vyote kinachokuja mbele. Tumemaliza hiyo, sasa hivi tunajipanga na tarehe 25.
Timu ya Simba imetoa ubingwa wa Ligi Kuu Vodacom Soka Tanzania Bara hapo jana ilipokipiga na Coastal Union ya jijini Tanga, ambapo ina alama 79 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Nako mkoani Iringa, mashabiki wa Simba na Yanga mkoani humo wametambiana kuelekea mechi ya Julai 25 huko mkoani Kigoma.
Kuelekea dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga, baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba na Yanga hapa mkoani Iringa wameendelea kutambiana, kila mmoja akitamba kwamba tarehe 25 huko Kigoma ataondoka na ushindi.
Wananchi wenzangu, kwanza kama unavyojua sisi wananchi kawaida huwa ni watulivu, kelele si nyingi sana. Sisi huwa hatuna kelele nyingi. Sisi vitendo tu, tukiingia moja tunashangilia tunamaliza, na hatushangiliki muda mrefu sana. Kuna timu zikishinda unaweza kukuta mwaka mzima wana, sisi wa wiki mbili tu hivi tunatulia, kwa sababu tunajua tutapiga tena ijayo, wala hatunaga matatizo sisi.
Tarehe 25 mwezi huu hawatoki. Kwanza tumejipanga, ila juzi walibahatisha tu. Kwa hiyo nao sasa hivi wanajitapa, wanasema sijui nini, lakini tarehe 25 hawezi kutoka. Yaani hawatoki kwa lolote lile.
Nataka nikuhakikishie kwamba mashindano au mechi inayokutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga hajawahi kuwa mepesi, lakini mara zote nataka nikuhakikishie kwamba Yanga imekuwa katika nafasi nzuri ya kushinda, na kama ambavyo tumempiga mtani kwenye mechi iliyochezwa tarehe 3 Kigoma, Simba anaenda kupigwa goli zaidi ya 4. Nataka nikuhakikishie na nikwambie mambo mawili tu. Kwa nini na uhakika Simba anaenda kufungwa Kigoma. Simba ana kikosi kizuri sana kwenye midomo ya mashabiki wake, lakini ndani ya uwanja timu ya Yanga iko vizuri. Ukiangalia kwenye kikosi mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, ukiangalia namna mchezaji anavyojituma kati ya Yanga na Simba, vijana wa Yanga wanajituma. Kwa hiyo nataka nikwambie leo kwamba Kigoma Simba anaenda kupigwa 2 tena.
Yaani hata wao wanajua. Wao ile ilikuwa walibahatisha tu. Fainali hii hatoki mtu, zinarudi zile 4-1 ndio zinazorudi pale. Wao wamesema wanamtegemea Mzee Mpili. Mzee Mpili ameonekana juzi kwenye mechi ya Coastal Union, alikuwa wapi? Na mechi zingine alizofungwa alikuwa wapi? Sasa sisi hatujawahi kukosea kwenda na kurudi.
Tulikosea kwenda kurudi, tunarudi na njia ambayo tulishaelekezwa. Kwa hiyo wao tuelekeza sisi, yaani hatuna mambo mengi sisi. FA zinarudi zile goli 4-1 zile ndio zinazo, na inawezekana ikazidi zaidi. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba, sisi tuna relax, sisi tuna shangwe, sisi angalau wametufunga juzi, lakini si umeona bado watu tuna shangwe zetu. Sisi hatujawahi kukata tamaa, kila siku mwendo ni ule ule. Yaani tunampiga mtu tarehe 25, tarehe 27 tutaonana, tutakuwa tumerudi Kigoma mwanangu, tutaonana hapa. Hawa utopolo wanajijua wenyewe, na kwa sababu hata wenyewe wanajua kwa utopolo, kwanza aliambiwa maana utopolo ni legelege. Ulegelege ulishaishiaga pale, na kule tunakoendelea tunakoenda cha moto atakiona.
Naam, hao ni mashabiki wa timu za Simba na Yanga wakitamba kila mmoja kuondoka na ushindi. Tuelekee Kigoma ndiko kutakapokuwa na majibu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa. Tambo hizo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea Julai 25 kwenye fainali ya Azam Sports, ni mechi ya kukata ngebe bana. Hatimaye Simba ametoa ubingwa kwa mara ya nne mtawalia. James Samuel, ilikuwa ni kazi nyepesi ama ni kazi ngumu kwa Simba kwa kuchukua ubingwa huu?
Haikuwa kazi nyepesi. Yes, na kwa ubora waliokuwa nao wamefanikiwa na mikakati ambayo walikuwa nayo, unaona kwamba wamefanikiwa kuchukua ubingwa. Ukihesabu pointi ambazo walichukua ubingwa kwenye msimu uliopita, unakuja kulinganisha na msimu huu. Sasa hivi tunasema wamebakiza michezo mingapi kwenda kufikia tamati ya ligi. Pale ndio unapokuja kuhesabu kwamba ule ugumu wa msimu uliopita na ugumu wa msimu huu ulikuwa tofauti.
Yeah.
Wameweza kufanya hivyo, lakini hiki ambacho wamekifanya kwenye ligi kinaakisi msimu wao bora ambao tunaweza tukasema robo fainali ya ligi ya mabingwa, lakini vile vile usisahau wapo kwenye fainali ya ASFC. Walikuwa na msimu mzuri na walikuwa msimu bora. Ni timu ambayo ilionekana kuwa na balance kwenye nyakati nyingi, wameamua mechi nyingi. Wao walikuwa A team kwenye mechi nyingi, tofauti na watu ambao walikuwa wanakutana nao. Kwa hiyo kuna nyakati unaona walivutwa shati, hususan kwenye ile michezo miwili mfululizo kupoteza alama 6 pale, lakini bado walikaa chini wakaangalia wapi wamekosea na wakapanga karata zao vizuri.
Yeah.
Kuna kauli hapa unazisikia kuhusiana na namna ambavyo labda ameshindwa kumfunga mtani wake kwa hizo nyakati, lakini league is not a race of two team, sio?
Ndio.
Kuna timu takriban 17 ukijitoa wewe, so unaangalia wapi uliteleza, unaenda kutafuta wapi ambapo kulikuwa unaweza ukafanya vitu. Sasa hapo ndio ugumu ule na urahisi wa kuangalia ni wapi tulijikwaa na wapi tunaweza tukaenda kurekebisha ze target, na hao watu ambao utakuwa uliokuwa nao wana uwezo wa kuangalia yale makosa na namna ambavyo waliteleza na kurejea kwenye njia. So Simba waliweza kufanikiwa, wakapita kwenye maeneo yenye mawimbi, wakakaa stable, na jana ikawa ni siku ya kulipwa baada ya kufanya kazi ngumu kwa nyakati zote kutokea mwezi Septemba mpaka tunazungumza sasa Julai, ligi ambapo inaelekea mwishoni.
Yeah. Salamangale, ukiambiwa utaje ni eneo gani limeipa Simba ubingwa, kati ya eneo la ushambuliaji ambao wamefunga magoli 73 ama eneo la defense ambalo wameruhusu mabao 13?
Nitaipa eneo la kushambulia.
Okay.
Ijapokuwa kwenye mpira wa miguu mara nyingi tunasema kwamba si timu yenye ukuta mzuri, timu ambayo ina nafasi kubwa kwenda kuwa bingwa kwa sababu itakuwa inazuia mashambulizi.
Yeah.
Lakini unaweza ukawa unazuia ukawa unafanya makosa unaadhibiwa, lakini kuna ule muda ambao unatakiwa wewe ufunge.
Yeah.
Simba wameprove wamefunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote ile. Na kwa mazingira hayo ndo pengine sehemu ambayo Simba imekuwa bora zaidi kutoka eneo la kiungo mshambuliaji mpaka kwenda washambuliaji pase kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo Simba kufanikiwa zaidi, sio tu kufanikiwa kwenye kucheza, hata kwenye kusajili pia kwa msimu huu. Chris Kope Mutshimba Mugalu amekuwa na performance nzuri. John Bocco japokuwa alichelewa lakini pia amekuwa na mwendelezo mzuri. Meddie Kagere amekuwa pati nafasi msimu huu lakini bado amekuwa katika orodha ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi. Njoo kwenye safu ya kiungo. Mtu kama Chama ni top assist tunapozungumza. Miquissone ana magoli kadhaa ambayo amembeba, Rally Bwalya. Kwa hiyo Simba katika safu yao ya ushambuliaji wamekuwa hatari zaidi kuliko vile ambavyo timu nyingine zimekuwa, lakini na swala la safu ya ulinzi Pia umekuwa na wakati mzuri kiasi ambacho naweza kusema umebalance. Safu ya ulinzi imefanya kazi yao, lakini safu ya kushambulia pia imefanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa.
Impact ya Didier Gomes da Rosa kwenye ubingwa huu wa Simba ni ipi, James?
Impact ya Didier ni kwanza alikuwa na kazi ngumu kukutana na timu ambayo imeachieve kwa maana ya kwamba kwa nyakati ile wakati yeye anakuja, kitu ambacho kilikuwa kinaangaliwa zaidi ni ligi ya mabingwa kwenye nafasi ambayo walikuwa.
Ndio. Yeah.
Kocha aliwasaidia kufika pale hatua ya makundi. Sven van der Broek baada ya pale alisubmit resignation letter yake, sio?
Ndio.
Kwa wakati ule sasa timu inakuwa kwenye pressure kwa sababu wewe kupata muda mrefu wa kuifahamu. Uko kwenye race ya ligi ambayo labda hujawahi kuwepo before, sio?
Ndio.
Upo kwenye eneo ambalo utamaduni wa soka lake na wachezaji wake wengi labda kidogo kunaweza kukawa na ugumu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kuja kustad na kuwa na ile consistency ya kile ambacho alitoka kukifanya aliondoka, kwa sababu pale unakuwa na kivuli cha timu yenyewe, alafu then una kile ambacho mwenzako unaambiwa alifanya hiki.
Amekiacha.
Kwa hiyo unapishana na hivi vitu, lazima kuwe na utulivu. Na tumesikia kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nampongeza zaidi kwa sababu wakati huko Sven kuna baadhi ya misimamo ulikuwa unaisikia. Tunaishi, hatuishi, Simba sio watu ambao wanaishi kwenye chungu. Ni watu ambao wana associate na watu tofauti kwenye jamii.
Ndio, ndio.
Ile mivutano na nini na nini nini, purukushani zile ambazo hawajawahi kutoka kuzizungumza, lakini ukizisikia wanasema tetesi ndio chanzo cha taarifa, si ndio?
Ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu yeye kwa wakati wake haujawahi kuja kuvisikia, hususan quarrels between ya yeye na viongozi, quarrels yeye na wachezaji na nini.
Yaani kweli, ni kweli. Amani imetawala. Ndio.
Akawin ile dressing, akawafanya waingie moyoni mwake, licha ya kwamba kulikuwa na shida. Umemtaja Kope hapa, Salama amemtaja Kope, amemtaja Medi, amemtaja na John. Hawa ndio leading strikers wa Simba. Lakini angalia uwiano wao wa magoli, wote wanaanzia 10 plus kwenda juu.
Kwenda mbele.
So balance ya muda wao kucheza na kuwafanya wawe friendly kama hivi, yani Mugalu anaweza kufunga goli afu John akatoka kule akaja kumfuata Mugalu huku. Kuna nyakati tulikuwa tunaambiwa fulani aridhishi na labda mwalimu anampa zaidi nafasi mtu fulani na nini.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu vyote yeye aliweza kufanya balance, kila mtu akampa labda muda kwa wakati ambao alikuwa anastahili. Kuna wengine walikuwa wanaachwa bench, ukienda kujipima na ambaye anacheza unajikuta kwamba mimi naweza kweli mimi naridhia kukaa hapa, au sio?
Ni tofauti. Yeah.
Lakini kuna yule ambaye akiingia kwa huo muda mchache anafanya kazi, kwa mnamuumiza kichwa mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo kufanya balance ambayo ameweza kufanikiwa kuifanya na timu ikafanikiwa ni moja kati ya kitu ambacho Didier unampa au unampa nani yake sifa yake.
Kwenye kumaliza hili la ubingwa wa Simba, nitarajia kwako James uniambie tu kwa mafanikio ambayo ameyapata Didier Gomes, anastahili kuwa kocha bora wa msimu. Lakini Salama uniambie, kuna kitu nimekiona kinafanyika kwenye benchi la ufundi la Simba. Jana kikosi kilibadilika sehemu kubwa, anacheza Gadiel Michael, anacheza Duchu, anacheza Wilson, anacheza Ibrahim Ame, lakini huoni tofauti, huwezi kuhisi kama hawa ni wachezaji ambao hawajacheza muda mrefu, wana intensity kama waliokuwa nayo wanaocheza, wana pesi ile ile na wameweza kufanikisha kupata ushindi.
Duchu, Ame,
Hii inatokana na nini? Wewe ni kocha, hakuna gap kati ya wachezaji regular na wale ambao hawapati nafasi mara kwa mara.
kuna vitu viwili.
Cha kwanza.
Cha kwanza ni mazoezi fiziki au mazoezi ambayo wanafanya huko mazoezini. Wana kocha wa viungo Adel Zirane nafikiri ndio jina lake hivyo.
Yeah.
Yule jamaa anafanya kazi kubwa sana kutengeneza mazingira timu inakuwa wachezaji muda wote labda jasho linatoka ama anakuwa katika hali nzuri.
Sawa.
Lakini pia hapo hapo kwa wachezaji, kwa mfano utaratibu ama inavyotakiwa timu iliyocheza na timu ambayo haijacheza ziwe zina muda sawa sawa, aidha kwenye kufanya mazoezi ama kwenye kupumzika.
Ndio.
Kwa mfano mechi ya Simba jana imemalizika, mtu kama Ajibu labda kina Mohamed Hussein, kina Shomari hawakupata nafasi, wanatakiwa kutrain kwa muda ule ule ambao mechi ilifanyaje ilichezwa, ili kuto kuweka gap kubwa baina ya mchezaji na mchezaji.
Imecheza. Okay.
Lakini jambo lingine, utofauti wa mechi ya jana, pressure pia, ndio maana wameshindwa kuonesha madhaifu mengi.
Opponent naye.
Okay.
Yes, opponent, kwa maana ya mechi ya Coast ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa wameweza kuhimili pressure ya wachezaji ambao walicheza katika eneo la nyuma.
Sawa. James, swali langu, Didier Gomes tumpe kocha bora wa msimu kwa mafanikio aliyopata?
Mimi kwangu lakini naweza nikaangalia kwa Kwa pool ya watu wengine pia.
Okay.
Yep.
Kwa maana yeye hayumo kwenye watu wengine.
Lazima anakuwepo. Yaani ni kwenye hiyo list. So kuchekecha final kutoka yeye, lakini kuna wengine ambao labda unaweza ukawa mention.
Kuna Mbwana, kuna Baraza,
Ambao ni kina
Mimi Mbwana Makata,
Mbwana Makata. Sawa.
Francis Baraza.
kama Kagera Sugar ita survive, aliyemtaja
Yes.
Francis Baraza.
Salama ana deserve, Didier mwenyewe ana deserve.
Okay.
So naweza nikasema ni mention kwa mtazamo wangu, pool ya watu watatu au watu wangu wanaingia.
Yeah.
So yoyote ambaye atapewa, mi kwangu inawezekana, kwa sababu huyu kafanya kazi yake, umeona wanachukua huo ubingwa, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini wamekuwa na huo mwendelezo, ni ubingwa wa nne wanaupata. Lakini Mbwana Makata kwangu ni hero.
Ndio.
Kumekuwa na utamaduni wa timu za Tanzania zikipanda zinawabadilisha wale makocha wakuu, lakini Mbwana amebaki na ameifanya Dodoma ibaki pale kwa muda mrefu, tofauti na timu nyingi.
Yeah.
Yaani kuna timu ambazo zikipanda kwenye Premier kwa huo msimu zina struggle. Msimu huu zimepanda timu tatu.
Yeah.
Timu tatu zilizopanda ni Dodoma peke yake ndio ina assurance ya kusalia ligi kuu msimu ujao.
Ni kweli, ni kweli.
Tunaijua shughuli ambayo iko EF, tunafahamu hali ambayo iko Gwambina.
Gwambina.
So yeye amepambana kwenye mziki wa daraja la kwanza, amepanda Premier kwa squad ile ile ambayo inaonekana na uchache wake na udogo wake. Kuna baadhi ya wachezaji Tanzania watu walishasema hawa ni kushne, shughuli yao imeisha. Seif Abdalla Karie toka ameonyesha ile potential akiwa na Azam FC, kazunguka vilabu vingapi hajawahi kufikia peak form ambayo amekutana nayo akiwa na Dodoma.
Yep. Dodoma. Ndio.
Mtu kama Hamisi Mcha Vialli,
Ndio.
Tumeshamsahau.
watu washamsahau kwamba ni tayari sio mtu ambaye ni sio Premier League material, sio?
Yeah.
Ukitoka kina Kibacha wale, Alon Kalambo alikuwa ni second goalkeeper nyumba ya Manula wakati tunacheza AFCON.
Yeah.
Alivyorudi aliflop akashuka sana.
Ndio, ndio.
Sasa kwenye kuboresha wachezaji, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na kuwa na msaada kwenye timu, kwa walimu wetu wazawa tumekuwa na vilio kwao, lakini mimi mwalimu wa Kitanzania ambao unamkuta na mpango A, ana mpango B, ana uwezo wa kuisoma mechi akaibadilisha kadri inavyoendelea, akaboresha uwezo wa wachezaji, mi kwangu ana deserve heshima kubwa, licha kwamba kuna safari ashawahi kupata hii tuzo, ile tuzo yake ile kipindi kile ilikuwa mchongo ule.
Akiwa na Kagera Sugar.
Ila safari hii mi kwangu Mbwana ana deserve.
Mbwana ana deserve kwa mujibu wa James. Akikosa Mbwana, Didier Gomez akikosa basi Francis Baraza.
Didi Gomez na Francis Baraza, kama Kagera Sugar
Kama Kagera Sugar itabakia.
Kama Kagera Sugar itabaki.
ikisalia, kwa sababu imeboresha uwezo, yani si kama vile alivyokuwa labda rafiki yangu Meki alishindwa kuimudu ile timu kwa wakati ule, licha kwamba ameisaidia kwa muda mrefu.
Yes. Yeah. Ndio.
Hizo nyakati za kutokushuka amekutana nazo mara nyingi. Kwa jinsi walivyokuwa mpaka wakaturn coin kwa sasa wapo, unaona kwamba kuna kazi yeye alikuja labda akaongeza kwa wakati,
Ameifanya.
Lakini hapo kwa Baraza,
lakini na ile kasi ya Kagera Sugar.
Tutarejea hapo kwa Baraza. Tutarejea hapo kwa Baraza. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na James Samuel pamoja na Salama Ngale. Kwa ufupi, Salama, nitajie tatu bora yako ama nani anastahili kuwa kocha bora msimu huu?
Mbwana Makata.
Mbwana Makata, Francis Baraza.
Alafu Francis Baraza. Didi Gomez da Rosa.
Okay, ni kama James.
Yeah.
Alafu hapo kwa Francis kuna kitu nzuri. Ile Biashara United, haya mafanikio unayaona, huyu wa sasa ni Odhiambo.
Yes. Yeah, Francis. Yes.
Yes, ni kama anakuja kuweka wanasema nini ice kwenye
Patrick.
Yani chumvi tu labda au sukari.
yani mwishoni tu, ila mapishi yote yaliwe japo najua kuna mtu yuko Musoma atakataa hilo jambo.
Okay. Aliyefanya Francis. Atabishe. Na wamekaa nafasi ya 6 kwa muda wa miezi, nafasi ya 4 kwa muda wa miezi 6.
Yes, na umeona mikuki mingi hapa chini, umemtaja Malale 50, lakini uliwaona na Mungu alipush wakafika sehemu fulani. Umewataja watu kama KMC, Ruvu Shooting walikuwepo pale.
Yeah.
Mkwasa Master angeweza kudeserve kwa namna ile, lakini uliona timu ilivyoshuka kwa kasi.
Kupata hiyo, yes.
Imedrop sana.
So ili uwe kocha ambaye unaingia hapo unaangalia na ile wanasema consistency yako kuweza kuhimili zile nyakati ngumu na nyakati nzuri kuzifanya zidumu.
Yeah.
Haya bana, tuhame kwenye hilo na sasa tuelekee mkoani Tanga ambapo baadhi ya mashabiki na wapenzi wa timu ya Coastal Union ya Tanga wamelalamikia uongozi wa klabu hiyo kwamba hawakujipanga vizuri tangu kuanza kwa ligi hiyo, huku wengine wakisema sasa ni muhimu kuelekeza nguvu kwenye mechi mbili za mwisho. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kufuatia kikosi cha Wagosi wa Kaya kupoteza kwenye mchezo wao dhidi ya Simba hapo jana, leo hii nimefika hapa barabara ya 11 kunako makao makuu ya klabu hiyo na kuzungumza na baadhi ya mashabiki pamoja na wanachama kwamba je, wanazungumziaje kwa michezo miwili iliyosalia.
Unajua sasa hivi ni kama ni vita, na vita siku zote ni akili, na sisi kama wapiganaji yani sasa hivi tunachukulia hizi mechi zetu mbili zilizosalia, kila mechi moja ni kama fainali. Kwa hiyo sisi tunachukulia tunakwenda kwenye fainali ambazo ni mbili. Mechi yetu ya tunaanza na Mwadui, lakini ndio kumalizia na Kagera. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Ligi ya Tanzania bila kuwepo Coastal Union haina ladha. Kwa hiyo sisi tunahakikisha tutapigana hadi dakika ya mwisho, timu ibaki daraja.
Kwa hiyo hizi mechi mbili Mungu atusaidie tufikie malengo kwamba klabu ibaki, na klabu itapobaki, watu wa Tanga naombeni, naombeni shime shime, tuwe na umoja. Hawa viongozi wasituchezee. Tukutaneni kwenye klabu tujue hatima ya klabu yetu na kwa nini klabu inakuwa inashindwa kufika kwenye malengo wakati klabu inapata pesa.
Na hata hivyo nasema kwamba kama timu ya Coast ikiwa imeshuka daraja itakuwa ni historia, na pia itakuwa tumemsononesha mpaka mkuu wa mkoa wetu ambaye amekuja juzi, Adam Kigoma Malima. Adam Kigoma Malima anakuja katika mkoa ambapo timu inashuka daraja. Isitoshe, bado niseme kwamba katika Coast, katika hii Tanzania, Coast ni timu moja kubwa sana. Coast sisi wenzetu ni Simba, wenzetu ni Yanga na Pamba. Kwa hivyo uongozi umetuweka mahali pabaya. Na bado naeleza kwamba kocha Juma Mgunda yeye anaona shida kuwajibika. Kina Mourinho amewajibika. Kuna makocha wakubwa katika dunia kama kina Mourinho. Yeye ni nani mbele ya kina Mourinho? Unapoiona timu inaelekea vibaya, toa nafasi ili angalau tuone kwamba sisi kwa hizi mechi mbili wanachama watafanyaje.
Lakini yote ambayo tunayozungumza yanaweza yakafanya subra baada ya mechi zetu mbili, maamuzi yakafanyika kama viongozi kwa madarakani au kuondoka. Hisia wanachama, kusema kweli, wanachama wanazungumza sio kwamba wanapenda, wanazungumza kile ambacho wanahisi kwamba wakizungumza ndio fikra nzuri yanaweza ikajenga. Nia yao kubwa ni kutengeneza timu, sio labda kumwadhiri mtu, kumtukana mtu, hapana. Nia yao kubwa ni kutengeneza timu. Lakini mimi nasema haya yanaweza yakafanya subra. Kikubwa tuna mechi mbili muhimu ambazo zinaweza kufanya tukabaki daraja au kuenda kwenye playoff.
Kiu ya mashabiki wa Coastal Union ni kuona timu yao inafanya vizuri kwenye michezo miwili iliyosalia ili wasishuke daraja. Kutoka hapa barabara ya 11, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya taifa ya Italia maarufu The Azzurri imewaduaza England dimbani kwao Wembley baada ya kutoa ubingwa wa kombe la mataifa ya Ulaya Euro 2020 ikishinda penati 3-2 katika mechi ya fainali iliyochezwa usiku wa kuamkia leo. Dakika 120 za mchezo huo zilimalizika kwa sare ya bao 1-1 ambapo goli la England lilifungwa na Luke Shaw, lakini Italia wakasawazisha kupitia kwa Leonardo Bonucci. Hili ni pigo kubwa kwa England, lakini ni mafanikio makubwa kwa timu ya taifa ya Italia. The Azzurri hao wakitoa ubingwa wa Ulaya baada ya kupita miaka 53. Walienda kwenye michuano hii wakiwa hawapewi kipaumbele sana, lakini kadri ambavyo safari yao ilianza kushika moto na hatimaye wamekuwa mabingwa wapya wa Euro.
Na kwa njia ambayo wamepita wamestahili.
Ndio.
Wamestahili kwa sababu safari yao ama upande wao ambao walikuwa wanapita ulikuwa na vigingi vingi. Kulikuwa na Ubelgiji, kulikuwa pia na Hispania, na labda pengine kama angepita Ufaransa ama angepita Ureno. Yaani unaona ni njia ambayo ilikuwa ngumu, lakini ukirudi kwa England njia yao kigingi pekee kilikuwa ni Ujerumani pekee. Kwa Russia kwa katika ubora wao wa makundi, amekuja kukutana na Denmark akamtoa jasho hapo nusu finali, akina Austria.
Yeah.
Kwa hiyo unaona mazingira ya England Yalikuwa rahisi zaidi kuifikia fainali kuliko ambavyo Italia alikuwa. Lakini mchezo wenyewe wa jana ulikuwa ni mchezo ambao ulitawaliwa na mbinu sana, lakini pia hata individual brilliance zilikuwa zinataka kuonekana katika baadhi ya nyakati, hasa kwa upande wa Italia. Italia ambao walitangulia kufunga goli la mapema zaidi, saikolojia pengine lingewatoa mchezoni, lakini unaona kuna muda walirejea, hasa kwa mtu kama Chiesa alikuwa anajaribu kulazimisha na kutaka kushuti katika maeneo ambayo anasema hapa labda pengine kwa uwezo wake angeweza kufunga. Insigne alijitahidi kwa uwezo wake, lakini mbaya zaidi labda kwa Ciro Immobile alikuwa na mchezo mzuri jana. Unausifia safu ya ulinzi licha ya concede goal, lakini bado aliendelea kuzungumza lugha moja, Bonucci na Chiellini. Spinazzola na Emerson, kipindi cha kwanza Emerson alikuwa na mchezo mzuri, lakini kipindi cha pili kafanya kazi kubwa. Credit kwa mwalimu Roberto Mancini, sababu alizozifanya.
Ndio.
Cristante alivyoingia alibadilisha mchezo, lakini pia kumuondoa Ciro Immobile kulisababisha kubadilika kwa shape ya wachezaji ndani ya uwanja. Unamtazama namna ambavyo Insigne na Chiesa walikuwa wamesimama mbele kama ndio washambuliaji wawili, na timu ikawa ina flow na kwenda kushambulia zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo iliwa favor zaidi ama ilikuwa imewafaa zaidi England wawe Italia wawe mabingwa, lakini England walikuwa njia rahisi, walikuwa na faida pia katika uwanja wa Wembley, japo ki protocol wale Italian walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini bado unamuona England ilikuwa na faida zaidi ya kuwa nyumbani. Bahati kwa upande wao, kwa sababu penalti hazinaga mwenyewe.
Penalti za mwenyewe, mwenyewe ndiye anayejua kupiga penalti za mwenyewe.
Hazinaga mwenyewe.
Baada ya goli la kwanza la Luke Shaw dakika ya pili tu, option walio opt England kuamua kukaa nyuma na kuwasubiri Italia waje ndio ambayo iliwapoteza maboya.
Unaweza ukasema kwamba unaweza ukaheshimu mawazo na mpango ambao alikuja nao mwalimu kwenye mchezo, lakini sasa ukizaa matunda unaona kwamba kuna kitu ambacho mtaweza ku mention na yeye ataibuka hilo mbele ya hicho ambacho kimetokea, lakini kama utaenda ovyo ni moja kwa moja yeye ndo anatakiwa achukue hiyo responsibility ya moja kwa moja. England ni timu ambayo ukiangalia kwenye squad performance ya wachezaji wake kwenye michuano mbalimbali ambayo walikuwa wanacheza, si kwa hawa ambao waliitwa 26, lakini unaweza ukarudi nyuma hata kwa wachezaji ambao wameachwa. Wana watu ambao wana umri mdogo lakini wapo kwenye viwango bora sana. Wengi ni regular starters kwenye timu zao, ni tofauti na England nyingi hapa nyuma, ukiachia kile kizazi cha kuanzia 2000 mpaka 2006 mpaka 8 mpaka 10 hapa, licha ya kwamba kilikuwa kina sura za watu 11 ambao wanajirudia hao hao. Lakini hawa wamekuwa na option nyingi sana. Gareth Southgate kwa kazi ambayo alifanya 2018 amekuja kufanya kazi kwenye National League alichokifanya, akaendelea kuaminiwa, na hapa unaona kwamba asili ya mlinzi wanasema huwa inaendelea siku zote kuwa hivyo. Unazungumzia baada ya goli hapo, lakini hata lineup ya England ilivyotoka ilikuwa na mabadiliko.
Yeah.
Ilikuwa na watu 7 ambao wanahusika zaidi kwenye kulinda.
Kwenye ulinzi.
Yes, alikuwa ameanza na mabeki watano ikimaanisha kwamba shape ya watu watatu, Kyle Walker, Harry Maguire pamoja na John Stones, lakini ukiangalia kwenye flanks alicheza Trippier, Kieran Trippier pamoja na Luke Shaw, lakini katikati yao kulikuwa na Calvin Phillips na
Juu yake ana Phillips.
Declan Rice
Rice. So unaangalia hao watu wote, ukiangalia kwenye namba inamaanisha mbaki watu wanne tu wenye jukumu la kuweza kuipush timu labda isogee mbele ili watu watatu, kwa sababu kwenye saba ukiongeza watatu na golikipa wanakuwa hivyo. Kwa hiyo mzigo ukabaki kwa Mason Mount, Harry Kane na Raheem Sterling. So kupata goli kwa mapema kukawa kumeongeza zaidi chachu ya yeye kutaka kucheza vile.
Okay.
Yes, kwa debate imeendelea kuwa hivyo, lakini 90 zilimalizika moja moja. Zile zilizobaki 30, taswira ya watu wengi labda ilikuwa ni kwamba ataataki kwa muda mrefu, lakini ilikuwa tofauti. Alicheza kwa tahadhari, ikafika kipindi pia akawa anawaza zaidi kwenye penalty shootout, na pale ndio ambapo pameleta mkanganyiko mwingi, na hususan kwenye swali la Jadon Sancho pamoja na Marcus Rashford.
Penalty. Yep. Mark Rashford.
Ni watu ambao wamepiga mpira mara moja moja tu kwa dakika ambayo walicheza,
Tena ya kudefense.
waliingia dakika 2 kabla ya mechi kumalizika.
alafu then wakaja pale. So imekuwa pale kitaalamu kwamba walikuwa bado wana pressure za mechi, bado hauwezi kuwapa penalty za maamuzi na nini.
No.
Kwa mzigo umekuwa kule, lakini bado kuna vitendo ambavyo vinaendelea si vizuri, vinaendelea kuwa nani, lakini kwangu Si kwa hapa tulikuwa na malalamiko mara nyingi. Mimi ni declare interest na support since way back. Bado Gareth Southgate mindset zake za kulinda ndo zimewanyima hao. Hakuna timu ambayo mimi nilikuwa naiona imetimia kwa kiwango kikubwa kama wao wangeamua kucheza kwa free football, kusema wa attack waende hivyo, lakini hii pressure wamekuwa wakiipata since wanacheza na Denmark, wamecheza na Scotland, wamecheza na Croatia. Hivyo yani mindset zake ni kwamba nikipata nilinde na nini, nachotaka ni mataji. Ndio vile vile tunarudi kwenye ile kesi ya Simba kwamba kule tutapata ushindi kwenye forward line, lakini back line itakupa ubingwa. Lakini kwa jana England imekataa kwenye penalty shootout. Pickford alifanya kazi nzuri, lakini Gigi Donnarumma alifanya kazi nzuri zaidi. So player of the tournament kwenye umri mdogo tu miaka 22, ana timu.
mchezaji bora wa mashindano,
Kama kuna timu yako ina mzigo inaweza kwenda kumchukua. Kama akina Jorginho ambao wameshinda.
Wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni, kocha mkuu wa Mbeya City Mathias Lule amewahakikishia wapenzi na mashabiki wa soka kuwa timu yake haitoshuka daraja. Katika michezo hiyo miwili iliyosalia, Mbeya City itacheza na Gwambina ya Misungwi mkoani Mwanza na kisha kuhitimisha na Biashara ya Mara mkoani Mara kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kakuru Msimu anaripoti.
Tangu kusimama kwa ligi kuu bara kupisha michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Mbeya City imekuwa ikijinoa vilivyo chini ya mwalimu wake Mathias Lule ambaye amewahakikishia umma kuwa timu yake kamwe haitoshuka daraja.
Tutafanya kila kitu kinawezekana kubaki kwenye ligi kuu. Mwanzoni niwaambia sisi hatuwezi kushuka. Tuna hiyo kwenye moyoni, hatuwezi kushuka. Tunaenda kupambana mpaka mwishoni. Hapo nawaomba washabiki wote wa Mbeya City, ni wachezaji namba 12 wote wa turn up kwa hizi mechi mbili. Cha msingi na Mungu ametujalia tuko nyumbani, tunaweza kuweka kila kitu inawezekana kuona tunapata matokeo mazuri.
Lule anasema tayari amewaandaa wachezaji kisaikolojia na kila mmoja anajua nini cha kufanya akiwa uwanjani. Anaamini timu yake itashinda michezo iliyosalia kwa kuwa inacheza nyumbani. Muhimu ni kwa mashabiki kujitokeza ili kuishangilia, maneno yanayochagizwa na nahodha wa kikosi hicho Mpoki Mwakinyuke.
Hali ya wachezaji saa hii wote wako taratibu, wako straight, kwa maana kila mchezaji anajua kitu natafuta, anajua muhimu ya nini ya mechi hizi mbili. So tunaingia hizo mechi kama kila mtu anajua majukumu yake na kuona tunaweza kupata matokeo tutaipata namna gani, kila mtu anajua.
Sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu ambao unakuja mbele yetu na Gwambina. Tumejiandaa vizuri kama unavyoona tupo mazoezini. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo, tunatakiwa tupate pointi 3. Tuko kwenye nafasi mbaya, siwezi nikaongea mambo mengi. Tusubiri mchezo ambao upo mbele yetu ndio itatupa hatima kwamba tunashuka au tunabaki kwenye ligi. Lakini kikubwa sisi waondoe hofu, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Hatushuki, hatuwezi kushuka kwenye ligi kuu, tunabakia msimu huu.
Arnold Mwaibata ni shabiki ndakindaki wa Mbeya City. Matumaini yake ni kwamba timu hiyo itaendelea kusalia ligi kuu msimu ujao.
Naambia tu tuwaunge mkono timu yetu ya Mbeya City hizi game mbili zilizobakia, ili wachezaji tuwape exposure kidogo, ili wapambane, ili tuweze kupaki ligi kuu msimu ujao.
Kulingana na Mathias Lule mwenyewe, anasema ni mapema sana kukata tamaa na ana imani wapenzi wa soka wataendelea kuiona Mbeya City kwenye ligi kuu msimu ujao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amekiri michezo miwili iliyosalia inamnyima usingizi kutokana na kuhitaji alama hizo 6 ili kujiweka vizuri zaidi akianza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Allen Sliveri anaripoti.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu kikiendelea na mawindo yake kwa kujifua tayari kuwakabili Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa Alhamisi uwanja wa Jamhuri. Baada Baada ya mazoezi haya, kocha Makata akatueleza mikakati yake kuelekea michezo miwili iliyosalia ya ligi.
Maandalizi ni mazuri na tunachezea kwenye uwanja wetu wa nyumbani mechi zote mbili. Cha msingi tunahitaji kuweza kuperform mechi zote, haswa mechi ya Mtibwa. Kushinda kwetu ndio mafanikio ya timu kwa jumla. Kwa hiyo vijana wanalijua hilo na tuko kwenye maandalizi ya mwisho, na nashukuru vijana wote wako vizuri na wamerecover. Wale waliokuwa majeruhi wamepona, kina Steven Mganga, kina Kandala wamerudi. Kwa hiyo nina imani na kikosi ambacho kitakuwa kipana katika mechi ya Mtibwa.
Makata anatumia nafasi hii kudokeza watakachokifanya baada ya dirisha la usajili kufunguliwa.
Juhudi zinazofanyika ni kulinda performance yetu kwa wachezaji wetu karibu waliokuwa wengi kuweza kuwabakiza na kuziba zile gaps ambazo zinaweza zikaongeza ubora zaidi na kuongeza brand ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji wamesalia na michezo miwili wakianza na Mtibwa Sugar kabla ya kucheza na wananchi Yanga, na hapa kocha Makata anaeleza mafanikio walioyapata msimu wa kwanza wa ligi.
Baada ya kupanda tu ligi tulikaa tathmini kubwa namna gani tuweze kuingia kwenye ligi kwa upinzani, ni kusajili wachezaji ambao wengi wana experience na hawa tuliokuwa nao, na tukapeana majukumu ya kujua nini cha kufanya na nini kiweze kufanyika. Kuna mazuri ambayo yamefanyika na vile vile kwenye mazuri hapakosi mabaya ambayo tutakaa tena tutayafanyia kazi, angalau basi kwenye msimu unaokuja malengo yaweze kubadilika, angalau tuwe kwenye nafasi tano za kule juu. Kwa msimu huu hata tukiwa kwenye nafasi za tano itakuwa ni surprise, kwa sababu moja ya lengo ilikuwa tuwe kwenye 10 bora na timu ibaki daraja.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Wachezaji 9 kati ya 16 wa timu ya Polisi Tanzania waliopata ajali mwishoni mwa wiki iliyopita wameruhusiwa kuendelea na mazoezi, huku 7 kati yao wakilazimika kupumzika mwezi mmoja bila kushiriki michezo. Mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania, Kamishna Charles Mkumbo, amewatembelea wachezaji wote na kuwapa pole.
Nimefika leo kuonana nao na nimeweza kuangalia afya zao. Kuna baadhi afya zinaendelea vizuri na leo wamefanya training wachache, lakini saba kwa kweli wale hawajaanza kufanya training, na kati ya hao saba moja hali yake bado haijatengamaa kabisa, lakini ni tofauti na siku ile ya kwanza ambapo hali ilikuwa ni mbaya baada ya kuwa amevunjika miguu yote miwili. Lakini tumshukuru tu Mungu kwa kila jambo, anaendelea vizuri, hali yake inaendelea kurecover polepole. Na hao wengine sita wamepewa ruhusa, tumewapa ruhusa wapumzike kwa muda wa mwezi mmoja ili waendelee kupata matibabu waweze kuimarika na hatimaye afya zao kurejea, lakini tuna matumaini afya zao zitarejea haraka iwezekanavyo. Kuelekea mechi ya siku ya Alhamisi, kwa kweli vijana tumejipanga vizuri kama Tanzania Police. Kwa hiyo Kagera wasije wakadhani ile ajali itatuondolea katika mtazamo wetu. Mtazamo wetu uko pale pale kufanya vizuri, na nimeongea na vijana pamoja na changamoto waliopata, lakini wamenihakikishia kwamba Kagera hawatatoka.
Kamishna Charles Mkumbo huyo mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania. Na bado tunaendelea kuombea dua wachezaji wote wa Polisi Tanzania waweze kutengemaa na kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Tumefikia tamati ya Mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Nilikuwa na Salama Ngale pamoja na James.
Ile dua yako si wengine hatujaitikia.
Dua gani?
Si umesema ya kuhusu polisi.
Tuwapige dua fupi eh?
Si tunatakiwa tuseme
Basi sawa, Mwenyezi Mungu uwabariki na uwaponye kwa haraka wachezaji na viongozi wote wa Polisi Tanzania ambao wamepatwa na ajali ile.
Amina.
amen.
Amin.